Kwa majina naitwa Madam Teddy Eli Msiangi, ni afisa mchezo wa halmashauri ya mji wa Tarime. Nimeweza kutembelea uwanja wetu wa shamba la bibi ambapo mazoezi mbalimbali yanafanyika, michezo mbalimbali hususan mchezo wa soka. Siku ya leo kuna mechi ya watoto wadogo kabisa, Tarime Kids na Angel House wanashindana hapa, lakini pia hii Tarime Kids ni timu ya watoto wadogo chipukizi kabisa ambao sasa hivi tuna mkakati wa kukuza na kuibua vipaji. Nimeweza kuitembelea timu hii kwa kuwa nilipata taarifa kwamba hawana vifaa, hawajui namna gani watoke, wacheze, wafanye ligi. Nimemshukuru sana kocha, nimefurahi kumwona kocha anafanya kazi nzuri. Ni watoto wadogo lakini ameweza kuwakusanya na kuwafundisha, hatimaye sasa imekuwa timu. Ushauri wangu kwa kochi tu ni kwamba kuhakikisha kwamba anasajili timu hii, na pia nimeahidi kumpa ushirikiano kwa haraka sana aweze kuisajili timu iweze kushiriki ligi. Lakini pia timu hii ina changamoto ya vifaa vya mazoezi kama vile mpira na kadhalika. Pia wana uhaba sana wa jezi. Nimeweza kuwapatia mpira mmoja kwa nia tu ya kuhamasisha waendelee kufanya mazoezi, lakini nawaomba sasa wadau mbalimbali katika halmashauri ya mji wa Tarime waweze kujikita kuwasaidia hawa Tarime Kids kwa kuwa ni wachanga ndio wanaanza, wapate vifaa, wahamasike kucheza. Mkakati wetu katika halmashauri ya mji tumeamua sasa kuibua vipaji kwa michezo yote. Tumeanza na michezo ya mipira.
Naitwa Chacha Siko John Omai, ni mwalimu wa vijana wadogo mpira wa miguu. Changamoto ninazozipata kwenye timu ya watoto ni hususan vifaa, koni, mipira, bipsi na jezi. Changamoto nyingine kubwa, unaweza kukutana na mtoto ana kipaji ila sasa hana vifaa kama vile viatu, unaona, ili aje mazoezi, lakini inakuwa ngumu kwa sababu hana vitu kama hivyo. Na jinsi ninavyowapata hawa watoto, yani nawakusanya hawa watoto na nawafanyisha yale mazoezi madogo madogo kwamba tengeneza mpira, piga hapa, tengeneza mpira, cheza hapa, ili unamuona mtoto kwamba anajua kufanya, ana talent ya kitu fulani ambayo unaweza kumfundisha kitu akacheza mpira kueleweka.
Nini sasa wito wako kwa wadau na wapenzi wa soka hususan katika wilaya ya Tarime?
Mimi wito wangu ni kwamba mi naomba wadau wajitokeze kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni furaha, afya pia.